Wakristo, angalau muwe na maarifa ya maisha. Ukienda kwenye duka la Mwarabu, mimi nimekuwa mchungaji wa Kariakoo miaka 10 pale sokoni. Ukienda kwenye duka la Mwarabu na ukienda kwenye duka la Mhindi, wamechange change za shilingi 100 100 na shilingi 50 50 kila siku Ijumaa wamejaza kwenye kikapu. Alafu watu wanapita pale. Unaona Mhindi tu anachukua shilingi tikiri, anaweka. Mungu akubariki. Mhindi ana maubani yake, ana kila kitu, anasema anaitika, anapita tingiri, Mungu akubariki, tingiri. Ngoja apite kwenye duka la Mkristo, katika jina la Yesu maroho haya yashindwe, maroho ya umaskini, hatujui kama ni chuma ulete, nasimama kinyume. Umesimama kinyume cha baraka zako. Angalia Muhindi amewahi kufunga duka, wewe umefunga mangapi? Mungu akuweke baba, Mungu akuweke mwanangu. Mia tu. Mungu akuweke mwanangu, Mungu akuweke mwanangu. Duka liuze baba, uuze baba, uuze baba. Wanapita. Na unakuta ni wamama, wanyonge, wa baba, wengine wana ulemavu, wanapita kwenye maduka pale Kariakoo. Sasa mashaka yangu ni kwa walokole, maduka ya walokole. Sasa wakipita hapo watu waliookoka na Wakristo, akipita tu pale, nashuhudiwa una roho ya kichawi, roho ya kiganga, ninavunja roho ya kiganga, toka pepo, toka pepo, toka pepo. Na wengine mnaambizana kabisa, usije ukatoa, huwezi kujua unampa nani. Never. When I give you, hata kama una nguvu za giza, Biblia inasema hata mkila kitu cha kuwafisha hakitawadhuru wala hakitawafisha in the name of Jesus. Na ukiona amekutamkia maneno, Mungu akuweke mwanangu, oh Mungu akubariki, ubarikiwe na uzao wa tumbo lako, na Mungu akubariki na watoto wako, Mungu akutendee mema, Mungu akuweke. Yale maneno jamani yana maana kubwa njia yako duniani, your way upon the earth.